Mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Septemba 2021 umeongezeka kidogo hadi asilimia 4.0 kutoka asilimia 3.8 ilivyokuwa mwezi Agosti 2021. Hili ni badiliko la asilimia 0.2 ikilinganishwa na nchi jirani kama Kenya na Uganda, ambapo mfumuko wa bei wa mwezi Septemba 2021 umeongezeka kwa asilimia 0.03 kwa kila moja. Nchini Kenya kwa mfano, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Septemba 2021 umeongezeka hadi asilimia 6.91 kutoka asilimia 6.57 kwa mwaka ulioishia mwezi Agosti 2021. Na kwa upande wa Uganda, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Septemba 2021 umeongezeka pia hadi asilimia 2.2 kutoka asilimia 1.9 ilivyokuwa kwa mwezi Agosti 2021. Napenda pia kufafanua kuwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Septemba 2021 wa asilimia 4.0 bado uko ndani ya lengo la serikali la muda mfupi na wakati wa kuwa na mfumuko wa bei wa asilimia 5 ambao unawezesha shughuli za kiuchumi kufanyika bila athari. Hata hivyo, serikali inafanyia kazi changamoto mbalimbali zinazosababisha bei za bidhaa na huduma kupanda. Kwa mfano, hivi karibuni tunafahamu kabisa kwamba serikali imeondoa tozo mbalimbali katika bei za mafuta ya petroli na kutokupandisha bei ya mafuta ya petroli kwa mwezi Septemba 2021. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Septemba 2021 kumechangiwa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula kwa mwezi Septemba 2021 zikilinganishwa na bei za mwezi Septemba 2020. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei ni pamoja na unga wa ngano kwa asilimia 6.8, nyama ya ng'ombe kwa asilimia 3.4, maziwa ya unga kwa asilimia 9.2, mayai kwa asilimia 5.0 na viazi kwa asilimia 4.7. Kwa upande wa baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei ni pamoja na gesi ya kupikia kwa asilimia 2.7, mkaa kwa asilimia 3.5 na huduma ya malazi kwenye nyumba za kulala wageni kwa asilimia 5.7. Vile vile, mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwaka ulioishia mwezi Septemba 2021 umeongezeka hadi asilimia 4.0 kutoka asilimia 3.6 kwa mwaka ulioishia mwezi Agosti 2021. Na mfumuko wa bei ambao haujumuishi bidhaa za vyakula na vinywaji baridi non-food kwa mwezi Septemba 2021 umeongezeka kidogo hadi asilimia 4.1 kutoka asilimia 4.0 ilivyokuwa kwa mwaka ulioishia mwezi Agosti 2021. Kwa upande wa mfumuko wa bei ambao haujumuishi vyakula visivyochakatwa, nishati na bili za maji ambayo ni core inflation, kwa mwezi Septemba 2021 umeongezeka kidogo pia hadi asilimia 4.6 kutoka asilimia 4.5 ilivyokuwa kwa mwezi Agosti 2021.